Chiku, na mazungumzo na wewe, naomba unifuate.
Maongezi. Ana maongezi gani na mimi? Nasumbuana. Nimeitikia wito.
Chiku, ni mara ngapi tunakueleza kuhusu juu ya hazina, alafu mpaka leo hii hujaleta kitu chochote kile. Hata hivyo, bibi yako yupo katika hali mbaya sana, alafu mpaka leo hii hutaki kuleta hazina, wakati hazina ndio kila kitu. Usipoleta hazina utamweka mahali pabaya sana bibi yako, na sio bibi yako tu, sisi wenyewe tutakuwa katika hali mbaya, na sio sisi tu, hata wewe mwenyewe utakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo wewe upo tayari kusambaratika katika hii dunia kisa hazina tu. Miezi sasa imepita, mpaka leo hii hujaleta hazina, hujaleta kitu chochote kile, kisa tu kulipiza kisasi, sijui wanaleta dharau. Sasa nakwambiaje, usipoleta hiyo hazina, bibi yako atakufa, alafu pia hatauona mlango wa saba, ataishia kusikia tu, hatakuja kuona mlango wa saba. Na pia nakueleza, huo upuuzi wako, sijui dharau, sijui nini, ukuendeleza, tutakuja wenyewe kuichukua hiyo hazina. Wewe hutaki kuleta hazina, tutakuja wenyewe. Sasa ilete hazina ili bibi yako auone mlango wa saba na aendelee kuwa hai miaka na miaka. Jifanye jeuri, jifanye umepinda, utatuona sisi wabaya.
Sawa, nimekuelewa.
Hili sasa ni onyo la mwisho. Usipoleta hazina na ukiona bibi yako kafariki kisa kwa upuzi wako wewe, utatuona wabaya.
Hazina.
Bora nishaonana na Arifa, najua kila kitu kitakuwa sawa. Muda wangu wa kazi pumzika mwenyewe.
Nilisikia wakisema mema yafutiki, waza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki.
Aisee.
No, no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Vipi?
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Pole kwa kuchoka.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Ulienda kuzurulia wapi na eti?
Nilikuwa nimeenda kukutana kijana mmoja hivi anaitwa Alifa. Maki kidogo niko kuna michakato michakato fulani hivi. Nimemalizana naye ndo narudi. Nafika hapo na kuona mke wangu amejilaza, nikasema malkia wangu kachoka. Pole na usingizi. Leo hujaota ndoto yoyote leo?
Leo sijaota kabisa.
Ndio.
Unajua jana usiku nilishindwa kuongea na wewe. Nilikutana na Ndanda. Yaani katika kukutana na Ndanda alichoniambia hata sijakielewa mpaka saizi alikuwa anamaanisha nini. Kuniambia mimi ameniambia kikulacho kinguoni mwako. Na ila kikulacho kinguoni mwako mimi mume wangu kivyovyote vile najua kabisa Ndanda, kwa sababu wewe na Ndanda kidogo mna urafiki urafiki. Kamaanisha kikulacho kinguoni mwangu mimi ni wewe mume wangu. Yaani huyu ni wewe kabisa mume wangu. Yaani michezo yako hii mume wangu sio mizuri, iache. Hizi kazi zako hizi, hela mume wangu inatafutwa tu. Sasa wewe hela ndio mpaka uje utoe kafara sisi, utoe kafara kiumbe chako. Sasa kuliko kuna haja gani ya kuitafuta mimba? Tulitafuta kwa bashasha, kumbe mwenzangu ulikuwa kabisa unajua una lengo lako kila siku, mke wangu tuzae tuzae, ndio mwisho wa siku tumezaa mambo yenyewe, kumbe ndio hayo unayafanya. Sasa hapana, kwa kweli mwanaume mimi ushanichosha. Sasa kama ulikuwa humtaki mtoto ulitafuta mimba ya nini? Hivi kweli mume wangu tumekaa miaka yote hii tunamsubiria mtoto kwa hamu, leo uje umfanyie hivyo mtoto wako mwenyewe? Haki ya Mungu kweli. Jamani kweli nimeamini duniani usimwamini mtu. Yaani mume wangu nilikuamini sana, lakini mwisho wa siku ndio unakuja kunifanyia hivi. Yaani kikulacho kingoni mwangu mimi ni wewe kabisa, ni wewe hapo, hamna mwingine. We niangalie tu hapo na sura yako mbaya hiyo kama mwogo uliokauka ukachomwa afu ukaungua. Yaani kwa kweli umenichosha, yaani na umenivunja hadi moyo.
Huyu Ndanda huyo. Huyu Ndanda anamaanisha nini anapoongea kauli hizi kwenye familia yangu? Mimi aniambie hivi, mke wangu amwambie hivi. Kuna mzunguko gani hapa na ufahamu?
Mikiki. Oh no, oh no.
Si niende ndani ukamaliza na mke wangu kwanza. Hata mkeka yenyewe kawacha hapa hapa hapa, nataka niingie ndani tu bila mkeka niseme. Undanda huyu, undanda huyu.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Nafurahi sana leo kukutana tena na wewe hapa. Umeona? Kwa sababu mimi siku ile sikuelewa, umeona? Alafu kwani uliamua kunifanyia vile sasa?
Siku gani?
Unajifanya hujui tena. Maana mara ya mwisho mimi nimekutana na wewe, ukaniambia nifumbe macho nipe zawadi yangu, umeona? Maana nimefumba macho kama sekunde kadhaa nafumbua macho, wewe huonekani. Mbona uliamua kunifanyia vile?
Ulivyofumbua macho pale kwanza ulikutana na nani?
Sababu ile siku ulivyoniambia nifumbe macho, nikafumba macho, umeona? Kitendo cha kufumba macho, nafumbua pap, uso kwa uso nakutana na yule ndugu yangu Kibango, umeona?
Hapo hapo kwenye kibango. Kibango ndo alonitimua. Alinikuta pale wakati nataka nikukisi, akanisukumiza na kunitishia mawe. Na akanitishia pale akaniambia niondoke.
Yaani yule kipo anachokitafuta kwa sababu yule hapendi mafanikio yangu, umeona? Yule hapendi mafanikio yangu mimi. Yule katika watu sasa hivi ambao nawachukia, yule 79 nitaanza kumchukia kwa sababu yule mimi naona anaingia kwenye rada zangu, umeona?
Ndio hivyo. Ila usijali. Zawadi yetu ipo pale pale.
Basi nafurahi kusikia hivyo kama zawadi yetu pale pale. Na mimi nilikuwa nasubiri ndio maana nilikuwa najizungusha zungusha hapa nasubiri hilo neno, umeona? Sababu nikajua usha cancel. Ila sawa, mimi kwa ushaniahidi na mimi ndio wale watu ambao wakiahidiwa hawaachi kitu, ndio mimi sasa. Hapa sasa nataka nifike kwa bwana Ndanda, maana kuna kitu nataka nipeleke, alafu nitakutafuta muda wote ule, umeona? Nitakutafuta, utanipa zawadi yangu.
Hapo hapo kwa ndani.
Ukikutana naye huyo dada mwambie aache kunifuatilia. Sitaki mazoea naye, maana ananifuatilia sana.
Wewe. Hilo swala la kumfikishia tu bwana Ndanda, hilo limeisha. Kwa sababu mimi ndo mkubwa katika kundi lao na mimi ndo mwenye nguvu, mwenye sauti. Nikifanya ha, wote wananisikiza mimi, umeona? Basi hilo limefika.
Basi sawa, ila nakusisitizia tena, mwambie asinifuatilie. Sitaki mazoea naye, sitaki anifuatilie.
Uko serious.
Nimemaliza.
Hilo halina shida. Bwana Ndanda huyo. Hey, hivi mbona hakubali kushindwa huyo? Baada pale hapa nimewini kisenzi. Maana hapa hakuna demu kama yule sijaona. Tangu nianze kuona wanawake. Katika wanawake yule yumo. Katika wanawake wakali kali yule yumo sasa. Bye. Kitu.
Chiku, usikuona nenda hivi jamani Chiku. Jamani.
Umenifananisha.
Chiku jamani.
Wewe umepewa kazi ya kumfuatilia shemeji yangu wewe. Shemeji yangu na mimi vinahusiana nini?
Hamna tu mahaba tumekuwa nayo.
Mbona unanifuatilia mimi unaacha kumfuatilia shemeji yangu? Maaba eh? Ulipewa kazi ya kumfuatilia shemeji. Sasa naona unanifuatilia mimi. Vipi mikaje kaje?
Nikipaga tuna penzi lako jamani.
Penzi langu eh? Asante. Basi tu nikwambie unachokitafuta utakipata. Sawa?
Moyo unadunda. Na huku siendi hata kwa Chiku wenye, nenda kwa Blaza Sabi.
Moja hapo. Mpaka kabisa nitamkuta huyo bwana. Ah, Ndanda naye huyu. Kutoka au kajifungia kwa nje afu mwenyewe hapo ndani. Ndanda we. Ndanda boy. Ndanda we. Ndanda. Ndanda boy. Da. Sasa utakuwa wapi? Huyu kama so kwenye kahawa basi itakuwa kwenye polo. Sema huyo mpaka mishahara saa 12 kwa kasharudi hapa. Nitamtimbia. Kwa hiyo nikaanza na ule kichwa kibovu ambaye kafanya skuli ngakosa zawadi, pia nataka nimkisi mtoto kaja kumtoa, kaja kukaa ngo nikaanza na yule nikamwonyesha mwamba, kama kweli mwamba. Huyu nitamtimbia huyo. Bali
I say. Sasa huyu Blaza Sabi mimi nitamuona wapi?
shamba nikija kumuona kwa sababu inawezekana mimi ananiharibia vitu vyangu. Mimi ananiharibia, mimi kaniharibia, afu mshamba mtoto mdogo.
Afu yule mtoto naye kanichanganya kinoma, anatokeaje tokeaje?
Mimi nishafanya kesi kibao, nishaua watu kibao, nishafanya watu vitu vibaya. Alafu mtoto mdogo anakuja kuniharibia mimi, nataka nipite na mtoto nataka kuleta wewe.
Yaani huyu Blaza Sabi kama nitamuona leo, mambo atakuwa kila aya.
Aise. Bwana Alifa akinifanyia ile mpango wa kuja kujua ile maana, da nitashukuru sana aise. Mdogo wangu Kibangu.
Once again.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Nakuona hea hea, yani nakuona hea hea. Kuna usalama huko kutokako?
Yaani acha tu blaza. Yaani unaona hii mchukwa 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 na kushaka eti na kushaka wewe na kutafuta wewe blaza.
Kuna usalama ambako nitafuta hivyo?
Hamna tu ndugu yangu. Nilimisi tu zile enzi za zamani, unaniambia upo ndani, unaniambia Kibangu,
Nenda kaniangalie nje kama nipo mie huyo. Naenda shwa, aupo au nimekukuta lakini hauongei.
Ndio, ndio.
Ndio nilizimisi hizo blaza. Nikaona
Bado zijachaga tu hizo mambo.
Hamna, yani da na huko nakaaga tu nakuwa nakumisi blaza. Da.
Niambie.
Fresh vipi lakini huko ulipotoka kwema?
Ah, huko mimi nilipotoka kwema kabisa, ila changamoto baada ya kuingia katika huu mji.
Ndio.
Yaani nimekutana na changamoto, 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 changamoto mpaka akili yangu inashindwa mpaka unaona natembea hivi na mawazo baada ya kuingia tu katika huu mji.
Kama sijui huko ulipotoka kwema, changamoto zimeanzia katika mji huu. Kama kuna kitu kina connect hivi. Unajua for alternative interior angle.
Mm.
Mimi juzi nilitoka nyumbani kwako blaza.
Okay.
Kama sijui juzi, sijui niko sawa sawa, sijui jana. Yaani siku mbili hizi hizi nilitoka nyumbani kwako. Nikakutana na shemeji Nonje,
Na shemeji yako Nonje.
shemeji Nonje.
Mm. Sawa sawa.
Kafika pale nikamsalimia, maana nimekuja kukutafuta wewe, maana naambiwa umerudi, alafu uko mchukwa mchukwa, sijui masuala na migodi, sijui ulikuwa unapeleka madini.
Mm. Mm.
Lakini kinachonishangaza shemeji Nonje ananiambia kwamba mlienda hospitali, huko hospitali mlipoenda mnaambiwa mtoto hachezi ndugu yangu. Na ukiacha tu swala la mtoto kuto kucheza, shemeji Nonje ananiambia tena nyinyi mmelazwa nje sijui kwenye miembe. Nikasema blaza Sabi, blaza Sabi yule mtu wa migodini, blaza Sabi ngingi lingaa mtalu mtalu. Kwa nini alazwe nje? Nikasema ngoja nikutafute ili unipe hizo taarifa. Je, kuna ukweli ndani yake au tu ni maneno ya watu na husda za wanakijiji?
Yaani una maana Nonje mke wangu amekueleza haya yote?
Ndiyo, shemeji Nonje huyo ameniambia tena, kanifungulia mambo mengi. Kama ningesema niongee yote hapa siku nzima. Lakini ndio hivyo tu, ananiambia bwana, matatizo yalokukuta, sema blaza, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa.
Ah, sina cha kukwambia ila wacha tu niende nyumbani.
Ndio.
Nitakutafuta siku tutakuja kuyaongea, ila kwa hili wacha tu niwahi.
Basi haina shida, pamoja blaza.
Haina shida, wacha niwahi.
Poa, haina noma.
Huyu Nonje, huyu Nonje wangu.
Blaza Sabi huyo.
Sasa hili swala naambia siwezi kuhadisia watu sina nini.
Huyo blaza huyo. Ngoja.
Kakutana na huyu na huyu anamjua, mtoa huku mpeleka huku.
Huyu sasa leo nitamuonyesha.
Anaanza tena kumhadisia. Ai, subiri ataenda kunieleza huko nyumbani.
Leo nitamfuatilia shoulder to shoulder leo.
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, wanza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki.
Yaani huyu leo kazi anayo, nitamfuatilia ngoja.
Oh no, oh no.
Kama wajeda.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Kazi anayo huyu, ngoja. Hapa ataniona sijui ngoja.
Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki.
Habari wa Tanzania na mlio nje wa Tanzania. Kwa majina naitwa Tekla Samsoni, kwa jina la sanaa natumia kama Nonje. Mimi ni msanii wa Sabi. Nimekuja hapa mbele yenu kuwaomba msikose kwenda kwenye chaneli ya Sabi Online TV iliyoko YouTube kwenda kufuatilia series yetu ambayo ya sasa iliyokuwepo ni ya Kikulacho, lakini pia kuna series nyingi ambazo zitakuja. Naomba msikose kutusapoti. Asanteni, nawapenda sana.
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, wanza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu,